Yeah.
Lakini ni kitu ambacho wewe hupendi kuzungumzia sana.
Yeah.
Watu wengi walisema uliteleza pale kuingia kwenye lebo wakati wewe ni mkubwa kuliko lebo. Unaelewa hichi kitu? Ni watu wengi sana walikuwa wanazungumzia na walikutagi, na hapa ulipotoka kwenye hiyo lebo walienjoy sana kwa sababu wewe ulisimama, yani wewe ulikuwa mkubwa zaidi ya lebo, kwa hiyo lebo ilikuwa nakukandamiza wewe.
Yeah.
Ili swala ulishakutana nalo?
Yashakutana nalo. Lakini kinachotokea sasa ni wao wenyewe ndio wamefeli, sio mimi, because mimi ni msanii mkali, mimi na talent kubwa, wao ndio wameshindwa kutumia hii dhahabu ambayo inang'aa, si unanielewa bwana? Lakini pia ni wenyewe sasa, kwa nini sasa nimeondoka?
Wamefeli wapi hapo?
Si wao wenyewe ndio wamefeli kunitumia vizuri.
Kabisa.
Mtoto akila vizuri unamwona ananenepa, unanielewa?
Anaendelea.
Lakini sasa mpaka watu wana complain, naona tena hapo malezi hamna. Lakini kama ingekuwa tunafanya kazi kwa ukubwa, tunafika global way, watu wasingekuwa wanalalamika, yani kwamba bwana mzee bwana, kweli tunaona. Lakini vitu havionekana. Nilichokuwa nakifanya pale ni mimi mwenyewe. Na kama umesikia kwenye Usinijaji, nilichofanya kuipa nguvu tu, umeelewa bwana? Kama vile sasa hivi unamuona Ronaldo anachezea Al Nassr.
Yeah.
Hiyo mikataba ya kipesa na kikazi, umeelewa bwana, anaenda kuipush, kuipa nguvu. Kwa hiyo mimi niko pale kwa ajili ya kuipa nguvu. Umeelewa bwana?
Wow, hiyo tumekuelewa. Lakini pia lebo zimepoteza mvuto sana Tanzania.
Okay.
Kama zimekufa fulani hivi, yani hata ukiinua inakuwa ngumu. Shida inakuwa nini kupoteza mvuto?
Kutokana, mimi nadhani hayo yote ni kutokana na changamoto za maslahi binafsi. Yaani popote pale ukiona kitu kina changamoto, watu wanapishana maslahi binafsi.
Okay. Maslahi binafsi.
Kama mnaenda sawa bro, mbona makampuni mengine yanafanya kazi, mbona kuna watu na lebo yao kwa wengine wanafanya kazi vizuri. Yaani ukiona tu hapo kuna shida, juu ni kuna makubaliano binafsi, yaani kuna mambo fulani ya selfish.
Mambo. Haya, okay. Tuko na Country Wizzy.
Yes sir.
Unaweza kumuita baba wa Gen Z. Tuko naye hapa
Yes sir.
Yeah.
ndani. Hivi Country, diss track sio mtu unaipenda sana yani, kuzitoa nini?
Yes sir. Yeah. Nah, yeah.
Zinajenga zinabomoa hizi.
Mimi naona diss track hazina mpango. Yaani zinakuwa tu zina mpango mnapobishana kwa wakati huo, lakini haziwezi kuleta faida yoyote. Sababu hamna diss track ambayo imeweza kuishi milele hapa Tanzania.
Okay. Hiyo anasema ni kweli sana.
Sure.
Yeah.
No, wenzetu vipi kule?
Ulaya. Ulaya kwenye upande gani wa diss track?
Diss track, yeah.
Sasa Ulaya si unajua, Ulaya watu wa nguvu.
Sure.
Yaani diss zao kwanza zinavyokuwa zinaenda ni discrimination sana. Yaani lazima utaona lazima itaondoka kwa sababu ni matusi mengi sana. Yaani unaongea lugha chafu sana. Kwa hata mwenyewe lazima utaangalia tu.
Okay.
Tumekuwa tunaona tukibaki hapa kwenye diss track.
Yeah.
Wenzetu diss track wametumia kama ni kitu ambacho kinawaingizia pesa, lakini kwetu kwa nini tumekuwa tunashindwa?
Yeah.
Yaani unaona, yani tukizungumzia hizo diss track zinafika stage ile watu hadi wananuniana, wanakunjiana. Badala wangetengeneza vitu kama hivyo viweze kuwaingizia pesa, imekuwa sio hivyo ambavyo.
Yaani inatakiwa ingize pesa kwanza, kama hip hop wakiipa thamani ikiwa katika ile level ambayo sio second option, ndio itakuwa inanoga vizuri na italeta biashara.
Yeah.
Lakini sasa unajua kama tu hivi hivi inaonekana kwamba bwana watu wa hip hop tena wauni wauni. Na tena mkiza tena kuleta mabifu tena mkipigana kwamba si unaona niliwaambia wauni hawa. Kwa hiyo tunazidi kuwa tabu.
Yeah.
Yaani sisi tunavyoona tunaua si mabifu ndio kumbe tunazidi kuharibu, sababu matajiri wenyewe wanatuona sisi wauni. Na kata mna uni wote ni lifestyle tu ya hip hop ilivyo.
Kuna old school na new school hip hop.
Yeah.
Wewe unapendelea sana ipi?
Hata nikuonyesha playlist yangu nasikiza old school music.
Old school music hip hop.
Yeah.
Kwa nini?
Yeah. Because yani ni muziki ambao unaishi forever, ni sio bubblegum music. Jana tu hata playlist hapo nikuonyesha kwenye Audiomack yangu nilikuwa nasikiliza playlist ya DJs.
Yeah.
Ya mangoma kama nilikuwa nasikiliza Ngwea kibao sana wakina Mechi Kali, Solid Ground Family, my idea walikuwa na ideas ambazo zinaishi forever.
Oh. Yeah.
Ingawa zinachekesha lakini zinaishi forever.
Forever, yeah. Ah.
Yeah.
Umemzungumzia Ngwea, nakumbuka Dark Master ni moja kati ya msanii ambaye anaunda kundi la Chamber Squad.
Yeah. Yeah, Chamber Squad. Yeah.
Alishawahi zungumza namna ambavyo ana appreciate Country Boy na
Yeah.
Yeah.
akaona kabisa kwamba anasema kwamba ni moja kati ya watu ambao anauona ungwea fulani hivi kwa
Yeah, yeah. Yeah.
Country Boy.
Yeah.
Yeah.
Hongera kwa hilo bwana.
Thank you, man.
Eh bwana, old school inakuwa ina base kwenye mambo fulani ya ndani zaidi kwenye hip hop, ndio chimbuko au sio?
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo wasanii wengi walikuwa wanafanya kweli. Sasa hivi new school kidogo inapelea wapi?
New school shida yetu ni kwamba wengi sana wanapenda kujiongelea wenyewe. Yani hawana uhalisia ujioni. Yani upati imagination. Unakuwa unasema huyo ndo yeye. Yani upati ile imagination.
Ah, okay.
Yani upati feeling. Au get connected.
Yeah.
Yani kuwa connected ni ngoma chache sana. Ndio maana hata hizo nyimbo ukizisikiza ngoma labda kama ile ya Kontawa Champion. So umesikia ilivyokuwa imehit automatically because ina hiyo connection.
Yeah. Yeah. In a connection, yeah.
Unaelewa? Maana kuna nyimbo ambazo ukizipiga kweli za kimaisha zinaenda.
Yeah.
Martin Luther hawezi kuisahau nyimbo kama ya mateso because watu wanapitia mateso hadi kesho.
Yes. Yeah, for real.
You understand? Yeah, lakini ukisema tuimbe mimi naomba mimi na cheni, kuna mtu ana cheni anani mind na afu blaza meni tumlamba lips.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Natamani uzungumze na hawa wasanii wa hip hop ambao Kuja sasa hivi. Wewe tayari umeshakaa na unajiita ni baba wa Gen Z, si ndio?
Yeah.
Yes, of course. So natamani uambie kitu, wajiandae na nini katika mziki wa hip hop, kwa sababu tunaona kuna vijana kibao wana njaa, wana kiu, wanaimba sana mtaani tunawaona. Nikikupa tu nafasi dakika moja tuweze kuzungumza nao. Tuambie nini?
Mimi nadhani kwanza wasiwe na haraka because mimi hata mimi pia ukiniuliza natamani sasa hivi ndo ningekuwa tena na miaka 10, nasubiria niwe na miaka 17, yani miaka 7 mbele ndo nianze kufanya muziki because where we are heading right now kuna hela nyingi. Umeelewa bwana? Digitals ziko pale. Muziki zamani kwa tuwezi kuingiza hela hata kwenye ma YouTube wapi tulikuwa hatuna. Unatoa nyimbo unampa DJ Choka apandishe, unamwambia DJ Choka nakupa 50,000 yangu nipandishie video yangu kwenye YouTube channel yako.
Yes. Yeah.
Ndio ilikuwa tunafanya hivyo. Tunaelewa, lakini right now unapandisha mwenyewe na
Yes.
Mwenyewe.
inakulipa pia. Umeelewa? Kwa hiyo the more we are heading, hata hizi data zetu zitazidi kukua because Tanzania ndio nchi ya mwisho ambayo tunalipwa vibaya katika mambo ya digital.
Okay.
Yeah.
Digital, yeah.
Streamer wa Kenya unapata hela nyingi, akistream mtu wa Ulaya unapata nyingi, lakini Watanganyika hata wakijikusanya milioni 5 bado unaendelea kusota hiyo lako, hata hela video inakuwa haijarudi.
Yes.
Hivi ili swala la digital watu wengi wanalalamikia sana. Yaani kwamba wasanii wengi asipopata show kwenye digital anakula pesa ndogo sana. Na mli count kabisa unakuta umepiga views milioni 1, mapato unayopata inaweza kaa labda 700,000, 500,000.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini umetumia nguvu, umewekeza video milioni 20 na vitu vingi.
That's what I'm talking about.
Hii inakuwaje hii?
Ndio hicho ambacho nakwambia, yani ni tabu iko pale pale. Umeelewa bwana? Kutokana na sisi pia maisha yetu alivyo, hata jinsi ambavyo tuna stream muziki ni vitu vya bure. Kidogo unasikia subiri baada ya tangazo liishe uendelee na muziki wako. Ina ndio maisha tuliyoyazoea.